Person has been confirmed dead, with scores injured in renewed tribal clashes in Olpoosimoru. The deadly violence erupted yesterday evening following reports that dozens of cattle had been stolen in Olenguruoni. And as our Elphas Lagat now tells us, a peace meeting in Olpoosimoru was momentarily disrupted this morning as armed youth chanted war songs as security officials tried to quell animosity between two warring communities.
The cries of women of Olpoosimoru in Narok County. For weeks now, peace has been elusive in the county, with many nursing wounds and lives lost.
Watu wameuawa, manyumba yamechomwa, na tunaomba serikali wafanye jambo.
The drums of war, it seems, are still beating, with young men in the county seemingly prepared to defend themselves from any corner. Leaders from the region have called for several meetings to try and address the root cause of the fighting, and today was no different.
So tukitoka hapa tutaenda kuongea pia na jamii ya Kipsigis, pia tupeane huyo ujumbe kwamba watu wasipigane, na baadaye tukitoka hapa tutaweka usalama wa kutosha, tutaweka askari wa kutosha hapa waendelee kushikilia doria. Na kuna sehemu nyingine kule inaitwa Tegat, ni karibu kilomita 10 kutoka hapa pia, hali sio nzuri kidogo, kuna OCPD ako kule, tunataka kwenda kuangalia kuko namna gani. Kama hali ni mbaya pia tujue vile tutafanya.
12:15 p.m. A peace meeting was disrupted for a couple of minutes as irate youth from one of the conflicting communities chanted, demanding for the cattle lost through rustling in the recent weeks.
Tukiona ng'ombe yetu ndio tutatulia, ndio tutatulia.
Wazi, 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 wazi. Wazi, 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 wazi.
Hiyo ndio tutatulia. Tukiona ng'ombe hivi, sisi hatuna shida ingine. Atoe awache kuchoma manyumba zetu juu ametusumbua hii watu sana. Sasa tumekasirika.
The renewed clashes heightened this morning with one person confirmed dead, with 26 others critically wounded and receiving treatment at Olenguruoni County Hospital.
Nilikuwa Olengape nyumbani. Wakati nilipodungwa nini mshale kaletwa hospitali.
Kaanza tu vita vile tulifanya jana. So wakanipiga sasa mshale ya mguu. Na saa hizi tu nimesaidiwa kwa hospitali na nimetolewa.
Over 50 houses were burnt to ashes in a matter of hours. Justus Rono has been left counting losses as 400 bags of maize alongside 3 houses were reduced to ashes. He estimates that he has lost over 2 million Kenyan shillings worth of property.
Na mimi mwenyewe tayari nishapoteza gunia 400 ya mahindi ambayo ilikuwa kwa hii store. Hii store ilikuwa na gunia 400, na pia nimepoteza nyumba tatu. Kulikuwa na nyumba hapa, kulikuwa na nyumba nyingine mbili pale. Kwa hivyo kwa jumla ile pesa mambo ambayo nimeshapoteza ni karibu milioni 2.
Authorities are now keen to quell the recurrent insecurity in the area, having conducted 2 separate peace meetings in the troubled Olpoosimoru. What started as deadly violence in Narok South a few weeks ago has had a snowball effect, with violence being witnessed in Naiswet on 11th through to 14th. And now, this is the result of a recent spate of attacks between local communities. It is a convoluted matter that speaks to the urgency that mitigation measures needs to be done to ensure that this comes to an end. Elphas Lagat, KTN News, Olpoosimoru, Narok County.